Smile Media.
Hiki ni kikao maalum cha tathmini ya matokeo ya kidato cha nne mwaka 2023, ambapo moja ya mambo yatakayokwenda kufanyika katika kikao hichi ni utoaji wa tuzo mbalimbali katika shule zilizofanya vizuri kwa matokeo ya kidato cha nne, sambamba na walimu lakini pia wanafunzi ambao wamefanya vizuri kwa matokeo haya. Mgeni rasmi katika zoezi hili ni mkuu wa wilaya ya Kigoma Mheshimiwa Salum Abdalla Kali, na hii ni shule ya sekondari Mwandiga.
Kwa tathmini ya matokeo ya upimaji kidato cha pili tulifanya, na kila mwaka kuna mitihani kidato cha pili inafanyika, lakini pia kidato cha nne kinafanyika. Kwenye tathmini tutadili sana kwenye tathmini ya kidato cha nne ambayo iko kama ifuatavyo. Mwaka 2023 tulikuwa na watahiniwa 2880 waliofanya mtihani kidato cha nne, na kwenye usajili wetu ulionyesha ilikuwa ni asilimia 99 waliosajiliwa dhidi ya waliofanya mtihani. Lakini katika hao wanafunzi 1920 ndio waliofaulu kwa daraja la kwanza mpaka daraja la nne, sawa na asilimia 84. Na ufaulu huu umepanda kidogo kwa asilimia 10 kutoka mwaka 2022 tulikuwa na asilimia 74.
Huyu afisa elimu sekondari amechukua miaka miwili tu, yani 2022 na 2023. Kimenivutia nini? Mwaka 2022 hii shule hii Iterambogo ilikuwa ya kwanza na 23 imekuwa ya kwanza, na iliyofuata ilikuwa ya pili na 23 imekuwa ya pili, na iliyofuata ilikuwa ya tatu na 23 imekuwa ya tatu. Sasa iliyofuata ilikuwa ya tano, imeshuti kwenda ya nne, yani haikutaka kung'ang'ania namba iliyokuwa nayo, lakini ile ya kwanza na ya pili na ya tatu imeng'ang'ania namba iliyokuwa nayo. Manake ni namba nzuri, ni namba inayovutia, ni namba ina hadhi sawa kwa magredi tunayoyataka. Kwa hiyo waliofuata unaweza kuona hapo, hata kama ni mpira kwa washabiki wa Simba na Yanga, mnajua huwezi ukawa siku zote wewe ni kufungwa tu, ni kufungwa, umekuwa unaning'inia huku unaning'inia. Yaani hao wamenifurahisha sana. Huyu alikuwa watano kawa wanne, huyu alikuwa wa sita amekuja watano, huyu alikuwa wanne kaja wa sita. Hiyo pia ni grade kwamba kuna mtu kakusukuma pale. Huyu alikuwa wanne kawa sita, huyu alikuwa wanane kawa saba, huyu alikuwa tisa kaja wa nane, huyu alikuwa saba kaja wa tisa, huyu alikuwa nane kawa wa 10, na huyu 14, 11, 12, 13, 12, 27 kashuti mpaka 13. Hebu mpigeni makofi. Yaani
Mimi naitwa Mwalimu Elizabeth Morris Lea, afisa elimu taaluma, idara ya sekondari Kigoma DC. Leo tulikuwa tuna hafla ya kuwapongeza, ya kufanya tathmini ya ufaulu wa kidato cha nne 2023 kwa shule 28. Hafla hiyo tumemwalika mkuu wa wilaya ikiwa ni kuwapongeza walimu kutoka mwaka 2022 ambapo walipata 74% na 2023 wameongeza ufaulu umekwenda mpaka 84%. Hivyo tumeona kama halmashauri ya wilaya ya Kigoma tuwapongeze walimu wetu kwa kufanya kazi kwa bidii. Lakini pia tumepata wanafunzi waliofanya vizuri. Na mwanafunzi aliyetoka St. Joseph Iterambogo anaitwa Godfrey Joel amepata division 1 ya pointi 7 akiwa na A zote. Kwa hiyo amehamasisha, tumempa zawadi kidogo, lakini kuhamasisha wanafunzi wote kwamba tunaweza kutokana na mazingira mbalimbali.
Asante. Kwa majina anaitwa Mwalimu Fabian Gabriel Matalo, ni mtaaluma katika seminari ya Iterambogo iliyopo wilaya ya Kigoma DC. Katika hafla ya leo ya ugawaji wa tuzo za waliofanya vizuri katika mtihani wa taifa kidato cha nne mwaka 2023, shule yetu imepata tuzo ya kuwa wa kwanza kwa wilaya ya Kigoma DC, na pia imepata tuzo ya mwanafunzi bora aliyepata A zote kwa masomo 10, na pia tumepata tuzo ya walimu masomo yaliyoongoza 6 kati ya masomo 8 yaliyotolewa tuzo. Na pia Tunamshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii au tuzo hizi. Hii sio kwa sababu tumefanya vizuri, ni kwa sababu serikali inatambua mchango tuliotoa katika tasnia ya elimu, na ukizingatia mafanikio haya hayawezi kuja hivi hivi. Kuna sababu zilizopelekea sisi kufanya vizuri, na moja ya sababu hizo, cha kwanza ni nidhamu. Katika seminari yetu, katika vitu ambavyo tunasisitiza sana huwa ni nidhamu. Nidhamu kwanza ya muda, wanafunzi kujali muda wao, kuwa mahala ambapo wanapaswa kuwepo kwa wakati. Alafu kitu kingine ambacho kinapelekea watu kufanya vizuri ni walimu kujitoa. Walimu wanafundisha masaa yote, yani wanaingia muda wa darasani ambao ni asubuhi hadi jioni, na wakati mwingine wanaingia overtime ili kuweza kuhakikisha kwamba tunamaliza syllabus au muhtasari kwa wakati. Kitu kingine ambacho kinapelekea tuweze kufanya vizuri ni upande wa mikakati tuliojiwekea, kwamba tuna mikakati mbalimbali na malengo. Tumelenga kuwa wa kwanza katika mitihani yote ya nje tunayoifanya, na pia tumelenga kupata mwanafunzi bora kutoka shule yetu, na pia tumelenga kuhakikisha kwamba ufaulu wetu ni division 1 peke yake, na pia tumelenga kuwa na ufaulu wa alama A, B na C chache, tena ikitokea ni kwa bahati mbaya.
Jina langu naitwa Mwalimu Yusufu Mwita Omari. Mimi ni makamu mkuu wa shule ya sekondari Mwandiga, lakini pia nilikuwa nafundisha somo la chemistry. Shule yetu imepata tuzo kwa masomo mawili, somo la chemistry pamoja na physics. Kwa maana ya mbinu ambazo tulizitumia mpaka kupata matokeo hayo, tulikuwa na program mbalimbali, lakini mojawapo ya hizo program ilikuwa ni speed test, majaribio ya asubuhi, ambapo watoto wale wa kidato cha nne walitakiwa kuripoti shuleni saa 1 kamili. Hivyo walifanya jaribio kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 1 na dakika 45 kabla ya ratiba ya vipindi vya kawaida kuendelea. Kwa hiyo tulikuwa na masomo ya mkakati ambao kila siku asubuhi lazima afanye jaribio hilo. Lakini pia hii ilisaidia kwa sababu unapomwambia mtoto kesho utafanya somo la Kiswahili bila kumwambia utatoa sehemu gani, inamlazimu jioni kwenda kulisoma lile somo. Kwa hiyo ilipelekea watoto kufanya marudio ya mara kwa mara na hatimaye ikapelekea ufaulu ukawa mzuri na kufuta division 0. Lakini pia na katika hayo masomo ya chemistry pamoja na physics kupata nafasi ya kuongoza kiwilaya.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.